Okay, shauri nyingi sana kwa watu wote ambao wamezaliwa leo, wale ambao wameiona siku ya leo upya, lakini pia shauri nyingi sana kwa Big Brother bobzilla, jamaa fulani ambaye and of course kwenye Sanaa na Maisha TV bana amehusika kwa kiasi kibwa tangu tunaanza long time 2023 nakumbuka. Iko mwezi wa 9 hivi, so design jamaa alifanya vitu vikubwa sana mpaka leo Sanaa na Maisha TV tunaendelea kubang tukawa hizo. Lakini pia shout nyingi sana kwa Big Brother shomomc, mtoto wa Sumbawanga Swax Siri, bana shout nyingi sana. Lakini pia shout nyingi sana kwa Big Brother Attitude, mtangazaji mmoja hivi maarufu sana yuko pale Mbeya Green City katikati ya mji, lakini pia yuko chuo cha umma. So jamaa alisha kushinda tuzo ya mtangazaji bora. So mimi niseme shout nyingi sana kwa Big Brothers wote hao. Lakini pia SNM bana, SNM 55 2025 hivi kama tunaanza vizuri sana. Tumeanza vizuri sana na kwa ukubwa wa hali ya juu. So taarifa ambayo sasa hivi inachukua nafasi kubwa sana kwa headline ni taarifa ambayo inamhusisha msanii Rayvanny. So msanii wa Bongo Flava Rayvanny ametoa onyo kali kwa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutokana na video inayosambaa ikimuonyesha mama mmoja anadaiwa kuwa ni mama wa Rayvanny. Ameonekana akikabidhiwa gari kutoka kwa mtoto wake, lakini hakuridhika na zawadi hiyo. Mama huyo anaamini kwamba gari hilo si zawadi ya kawaida bali ni jeneza. Pia aliongeza kusema kuwa mtoto wake Rayvanny ni Freemason. So kufuatia kusambaa kwa video hiyo, Rayvanny ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema hivi: mimi nimeona kuna posti nyingi zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mama mmoja ambaye inasemekana ni mama yangu. Napenda kuweka wazi kwamba hizo ni taarifa za uongo na huyo si mama yangu, simjui wala hana uhusiano wote nami. Naomba media blog na vyombo vya habari vinavyopotosha umma kuacha mara moja kabla hatua kali za kisheria hazijachukuliwa. Mama yangu hahusiki na huo upuuzi unaosambaa. Kwa yeyote ambaye ana page media na amepost taarifa hizi, sheria itafuata mkondo wake. Asante. E bana, ni taarifa ambayo imemuumiza sana mtu mzima Rayvanny, tajiri huyu ambaye tunasema ni CEO wa Next Level Music, lakini pia ni msanii ambaye ana ukubwa wake kwa nafasi yake, na mpaka sasa hivi tunaendelea kuenjoy albamu yake kali ambayo imetoka 2024. Lakini pia nakumbuka kwenye album bana ameshirikisha watu fulani manguli sana, kina mchungaji Mwamposa huko ndani, kina Alikiba wako ndani, inaitwa The Big One. The Big One ndo album ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana. So anyway, wakati napita pita pia nikaona kuna comments ambazo sio mbaya, nizisome ili uone jinsi ambavyo watu wameguswa na hii taarifa ambayo imemuumiza sana mtu mzima Chui, mtoto wa Green City, maeneo fulani ya Nzovwe pale. So Haji Manara anasema pole bro. Lakini pia la underscore s underscore tano anasema mafanikio kidogo shaanza kukaa na wazazi. Tena nipo hapo, anasema safi kabisa, usiwachekee hawa, wafikishe mahakamani. Baba underscore watoto anasema Rayvanny hauko peke yako ndugu yangu. Lakini Pedesta underscore tisa anasema hii issue haimuhusishi Rayvanny, naona ni kiki za tajiri Chui, yule dogo anakuharibia. E bana, ni comments chache tu ambazo nimeona nikusomea ambazo watu wame comment. Lakini pia tukumbushane pia kwamba SNM 55 kama kaka kama guys, tuko 2025, so tunaendelea kuwa mastori ya moto, lakini pia usahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV. E bana, usikate tamaa mwanangu, tunapitia mambo mengi sana, inawezekana mapenzi, uchumi na vitu kama hivyo, and sometimes wengine tunaweza kusema na siasa zinaingia. Mwaka jana wengine walidondoka bana, wakafikiria fikiria kwamba nafasi zitakuwa za kwao, lakini mwisho wa siku kumbe ni zamu ya mtu mwingine. Tuseme next time inawezekana. Kwa hiyo tunagonga kwenye maisha, tunagonga nyanja mbalimbali ambazo zinatugusa kwenye maisha, tunaferi, tunainuka, tunaendelea. Kwa hiyo niseme wewe ambao umeferi katika nyanja hizo, kisiasa, kiuchumi, basi sio mbaya, tuvumilie vumilie. So never give up. Bana, ciao.